Tabata shule hapa.
Tabata shule, kituo cha polisi. Tunasikia umeshikiliwa na jeshi hilo toka asubuhi.
Kile
Nini kilitokea kwa ufupi?
Nipo hapa toka saa 5 asubuhi, lakini kikubwa ambacho kilifanya niwepo hapa, niwe chini ya kituo cha polisi hiki hapa, kwamba natuhumiwa kutapeli pesa za bwana mmoja hivi kupitia mitandao ya kijamii. Huyo bwana ni mkazi wa Kigoma, alikuwa anasikia ya moto tuna safari ya kwenda wapi?
Marekani.
Marekani. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kutafutiwa passport na visa ili tusafiri naye. Kwa alikuwa anawasiliana na Beka kupitia WhatsApp na njia za kawaida za simu kawaida. Kwa anadai alikuwa anamtumia pesa na idadi ya pesa ilifika hadi milioni 8 na laki 9. Lakini matokeo yake hakuwahi kuonana na huyo Beka na hakuwa na jibu sahihi kama anasafiri kapatiwa passport au visa, haikujulikana. Kwa alikuja kushtaki kituoni hapa, na nakumbuka kwa mara kwanza nilipigiwa simu nikiwa safarini naenda Morogoro, walinifuata maaskari nyumbani. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko safarini nikawa nimeshindwa kuonana nao, lakini ilikuwa niliwaahidi kwamba nikirudi tutawasiliana. Kwa hiyo nimerudi kweli nikapigiwa simu jana, nilikuwa busy. Leo asubuhi nimepigiwa tena simu na afande kutoka kituo hicho cha Tabata. Bwana, unatakiwa hapa kituoni uje kwa ajili ya kesi yako tumalize. Mimi nimekuja mwenyewe hapa saa 5 asubuhi. Lakini nilipofika nikawekwa ndani. Alikuwa anasubiriwa mwenye kesi yani. Alipofika mwenye kesi nikakutanishwa naye pale na askari tukahojiwa. Yule bwana anadai ananijua kwa sababu ameonyesha hadi namba za simu ambayo alikuwa anawasiliana na mimi, lakini namba sio zangu.
Anakujua alikuona kwenye profile picha.
Alikuwa ananiona kwenye profile picha na anachati na Beka kwa WhatsApp na picha natuma. Lakini ni picha zangu lakini sio mimi kwa sababu namba sio zangu. Kwa hiyo kilichotokea pale kwamba kesi inaonekana inatakiwa ifanyiwe uchunguzi, upelelezi zaidi.
Pelelezi zaidi.
Kwa hiyo ndo saizi nimepata bahati ya kutolewa, mameneja wangu wamepambana, ndugu zangu hapa wamekuja toka muda huo walivyosikia niko hapa, wameshinda hapa kituoni. Mkurugenzi wangu hapa kashinda, bwana meneja John Sambila walikuwepo hapa kunipigania. Kwa saizi hatimaye nimepata chance, natoka zamana naenda nyumbani, lakini nitakuwa nawasili hapa kila saa 1 asubuhi kuripoti kuanzia kesho, kwa sababu kesi ipo kwenye uchunguzi, unafuatilia zaidi.
Kuripoti kesho kwanza lakini.
Kwa hiyo swala kubwa lilikuwa hilo, mimi leo kushikiliwa, na ni kwa mara ya kwanza kabisa nimekaa selo.
Inatokea kitu kama hiki.